Ukata wa fedha umesababisha mgombea ubunge jimbo la Shinyanga kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia Makini Abdallah Sube kushindwa kuzindua kampeni zake na kutumia njia mbadala ya kuomba kura kwa wananchi kupitia vijiwe vya kahawa, stendi na maeneo ya mamalishe. Akizungumza na Mwananchi Digital, mgombea ubunge huyo amesema iwapo wananchi watakipa ridhaa chama chake atahakikisha anaboresha masoko, miundombinu ya barabara, shule na sekta ya afya.
Kwa jina anaitwa Chief Abdallah Issa Sube, ni mgombea wa kiti cha ubunge jimbo la Shinyanga mjini, na mambo ambayo yanatufanya mpaka sasa hivi tusiweze kufanya uzinduzi katika kampeni zetu ni kwanza ni ukata wa pesa, na pili chama chenyewe kimeshindwa mpaka sasa hivi kutoa hata kiasi kidogo cha pesa cha kuweza kutuwezesha sisi wagombea, na kingine wafadhili wameshindwa kutufadhili hata sisi vyama vidogo mpaka sasa hivi kuweza angalau kuweza kusonga mbele, wanaangalia vyama vikubwa tu hivi vinavyojulikana vya siku zote. La kingine, tuna mambo mengi ambayo sisi tumeamua tufanye baada ya kuona kwamba kushindwa kufungua kampeni, tumeamua kutumia njia nyingine mbadala, ambao njia hizo ni pamoja na vijio vya kahawa, kwenda kwa mama ntilie au mama wanaopika kwenye vibanda hivi vidogo vidogo kwa ajili ya wateja ambao ni watu wa hali ya chini. Tumeamua tupite huko, na kingine ni kwa waendesha daladala za baiskeli hawa, na wenyewe tunapita kwenye vijiwe vyao kuweza kuomba kula zao, na pamoja na waendesha pikipiki au bodaboda, na penyewe tunapita kwenye vituo vyao kwenda kuomba kula na wanatusikiliza kama kawaida. Na kingine ni kupita vitu vingine ambao bado wagombea wenzangu hawajavigundua ni kupita sehemu za magereji ambapo kuna vijana ambao wako kwa wingi sehemu kama hizo. Kwa hiyo unafika unaomba viongozi wao, unaruhusiwa, unafika pale unaanza kupiga kampeni zako kwa kuwaomba kula zako. Na kingine ni kupita vijijini. Sasa hivi nimeshaanza kupita vijijini, Mbuga ya Mbelele, wapi huko tunapita kuomba hizo kula, na sera zetu nadhani zinajulikana. Kwa kifupi tu vitu ambavyo mimi kama mgombea ambavyo naweza kuvifanya wakati huu katika sera zetu za chama, na vingine mimi mwenyewe, kitu ambacho nina kiomba kwa wananchi ambacho ninaweza kukifanya kwa wananchi, ilani yangu ya chama inasema kwamba sisi tutapigania katika elimu, afya, miundombinu pamoja na michezo.
Katika hatua nyingine, Sube amesikitishwa na kitendo cha baadhi ya vyama vya siasa kuanza kuchana mabango, hali ambayo inaweza kusababisha vurugu na kuhatarisha amani ya nchi.
Tumefikia huu wakati, umekuwa wakati mgumu sana wa kuchaniana mabango. Kwa hiyo ukiona mtu anaanza kuchana bango, ujue huko amani ya kutafutana mtu au kuanza kutafutana sasa kuzuliana, ndio inakaribia. Kwa hiyo ni bora kinga kuliko tiba. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga au jeshi la polisi katika jimbo hili la Shinyanga linapaswa lituite mapema, tukae meza moja, tuweze kujadiliana haya mambo ili swala hili liishe mapema. Litapofikia tarehe 28 mwezi wa 10 katika kupiga kura, uwepo amani na uchaguzi katika jimbo la Shinyanga hili na kusiwepo na umwagikaji wa damu. Lakini vinginevyo tunapoelekea huko ni kubaya. Jeshi la polisi linatakiwa likae macho, tukutane pamoja, tuweze kujadiliana mambo yaweze kuisha mapema.